Kutoka Asas na wengine. Mpambano umeanza, Yanga kutoa mashambulizi yao kaskazini mwa uwanja wa Taifa kupeleka kusini, hali Simba wanatoa mashambulizi kutoka kusini kwenda Simba magoli 2-0 mwezi Septemba mwaka uliopita, na hii ni mzunguko wa pili wa ligi kuu. Hamisi ndani kwenye lango la Yanga kule, mpira kwenda nje, kona.
Katika dakika za mwanzo mwanzo hizi kuna jambo linaloonekana, wachezaji wakiongezeka mbele,
Kona anatoka kwenye lango la timu ya Yanga, unagongwa kichwa kule, mwamuzi amepiga filimbi, anasema nini? Foul moto. Said Ndemla. Ndemla Said peleka mpira mkubwa, anamtafuta kule Kesi. Kesi Wembalemba anaweka. Yanga bado hawana kona hata moja. Ramadhani Kesi anaambiwa subiri basi. Kona inachongwa sasa, goalkeeper Ali Mustafa na mwenzie Taban Kamusoko wanaambiana pale, wewe zuia hapo, mimi nitazuia huku. Ramadhan Kesi anamimina ndani, mpira unagongwa kichwa, hatari. Pigwa kule. Gonga mambo ule mpira. Ilikuwa
wawili dhidi ya washambuliaji wawili dhidi ya walinzi wanne wa Yanga. Kwa hiyo kwa hesabu walikuwa tayari wamezidiwa, labda uwe na uwezo pengine kama wakina Lionel Messi.
ni foul, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Aliwekwa chini kule Ngoma. Mwamuzi anamuita yule mlinzi wa Simba. Walikuwa wakichuana kweli, Abdi Banda yule. Anamwambia hebu njoo hapa. Anambia wewe nahodha, lakini tupishe, sogea kule, niache mimi na mchezaji wangu. Anamwambia kwa hii sikuachi, kadi yako ya njano chukua. Kadi ya kwanza ya njano inatoka kwa Abdi Banda.
Anakuwa ile wanasema amempa kampa tena.
Ilikuwa move nzuri. Ndio msemo wa sasa
Na ni mpira ambao unakwenda kwa haraka sana kutoka upande huu kwenda upande mwingine, ile wanasema end to end business.
kabisa. Na ni foul nyingine inachezwa pale, inafanyika. Ile ni Ngoma alipigwa kiki push ile. Huyu mwamuzi yuko macho sana,
Ni pambano ambalo kila mchezaji anatakiwa kuwa makini, kila mchezaji.
na mwamuzi mwenyewe na wasaidizi wake
Ukiwa na mchezaji mmoja tu ambaye hayuko makini hapa, anaweza kuonekana kama pengine abiria ambaye yuko ndani ya basi au daladala hivi anasafiri basi utakuwa na tabu sana. Kila mchezaji lazima atekeleze majukumu yake. Ni mpira wa kasi na mnaweza kuona kwa jinsi mpira ulivyo mpaka hapa tulipo hatua hii. Ikibakia dakika 6 kumalizika theluthi moja ya pambano, unaona kwamba waliomchagua Jonesia Rukyaa hawajakosea.
ya mchezo walifanya umakini mzuri, na hatuna sababu ya kushindwa kusema amemudu mpaka sasa, na wachezaji wanamheshimu, na inaonekana wazi kwamba wanakubali na kufuata maelekezo yake. Abdi Banda anaitwa, alishakuwa na kadi ya njano na sasa maana yake anapewa kadi nyekundu. Kadi nyekundu kwa Abdi Banda. Abdi Banda anapewa kadi nyekundu mapema kabisa ya mchezo, lakini pia
Mapambano mawili yaliyopita kati ya Simba na Yanga yalikuwa na kadi nyekundu. Pambano la tatu mfululizo lina kadi nyekundu. Zile mbili zilikuwa kwa upande wa Yanga, leo inakwenda upande wa Simba.
na hii inakuwa ya Simba. Tulisema pale mwanzoni kwamba ni lazima wachezaji wacheze kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu mwamuzi yuko macho, yuko makini kwa hatua hatua na kwa kila hali. Unaona, akaenda kucheza na mwili wa mtu na akiwa na kadi tayari ya njano, na alikuwa yeye yuko mwisho pia.
Aliuacha mpira akaenda kwenye mwili wa mtu, na kwa hiyo alipaswa kulifahamu hilo mapema
Kwa hivyo ni kadi nyekundu, anasindikizwa kule na wasaidizi
namna fulani hivi, au kuchelewa kufanya uamuzi, jambo ambalo linaweza likawapa tabu kidogo kama wakiendelea kufanya hivyo.
uamuzi.
Na wana
Haya, anakosea kule sasa kule, Ngoma, gol! Goli zuri kabisa, uzembe wa mlinzi wa timu ya Simba, uzembe ule kutoa pasi fupi umemkuta goalkeeper, naye hakuwa tayari, moja kwa moja akampasia Ngoma kwa umaridadi kabisa, akampiga chenga murwa kabisa goalkeeper, akabaki kasimama na akaweka mpira wavuni. Kaijage, Young Africans mabingwa watetezi wanapata bao la kuongoza dakika 39.
katika dakika kama hizi ungefikiri kwamba Simba mashabiki wakiwa wenyewe wanaona kwamba tumeshachinja, furaha kwao kimuhemue vile vile. Katika mazingira kama haya, Juma Pondamali mlalango wa zamani wa Yanga, lakini sasa hivi akiwa ni kocha wa walinda milango Namuona kwamba anabeza hivi kushangilia kwa kubeza katika muda.
Donald Ngoma mfungaji wa bao lile. Tazama uzembe uliotokea mabeki wa Simba. Huyo ni Kesi akatoa pasi kiduchu, Ngoma akafanya kazi rahisi kabisa ya kudokoa tu ule mpira. Goalkeeper Kibaki anasebuka chini na akautia mpira ule wavuni. Tazama kwa nini hakuweza kutan na kupiga mpira kutoa nje, lakini yote hiyo ni ndio mchezo, ndio mchezo. Pasi ile kiduchu, goalkeeper amejitanua, lakini hakuweza kutosha kutanua mbawa zake na kuziba goli lote.
Unaweza ukathubutu kusema kwamba ni goli rahisi, lakini unaweza ukasema pengine lugha sahihi zaidi nayo sadifu mazingira haya ni kwamba ni goli la zawadi.
Na scout haieleweki ni furaha ama ni nini kimemkuta.
Sasa na scout imepata mwekezaji ama
Kuna huduma.
toa pasi za mara kwa mara za kusaidia kufungwa kwa magoli, japo katika mchezo huu wa leo mambo hayajamwendea sawa.
Haruna Niyonzima, Haruna Ngoma, Ngoma Donald, Ngoma Mwinyi, Haruna, Haruna anamwachia Mwinyi, Mwinyi anamimina ndani kwenye lango Simba kule, alichelewa, anatolewa nje. Mwamuzi anamwambia haya, tuendelee, kabumbu na iendelee. Nikikukumbusha pia kwamba mpambano huu unakujia kwa udhamini mkubwa wa Azam Cola, lakini pia kuna PSPF. Hatari kwenye lango la Simba, gol! Goli zuri kabisa linafungwa baada ya uzembe wa mara nyingine tena wa mabeki wa timu ya Simba. Kwa mara nyingine walinzi wa Simba wanafanya makosa yanayopatia bao Young Africans. Wanaandika bao la pili na wanashangilia kwa nguvu, wakimlalia na kumpongeza mfungaji wa bao lile. Uzembe wa mabeki ama defense ya Simba unaizadia tena kwa mara nyingine Young Africans.
Hamisi Tambwe,
Hamisi Jocelyn Tambwe anautia wavuni ule mpira.
kijana raia wa Burundi akicheza Atletico, akisajiliwa Simba na baadaye kuhamia Yanga. Mashabiki wanaondoka uwanja wa Taifa, mashabiki wa Simba wanashindwa kuwa na roho ngumu, wanaona pengine mchezo umekwisha. Wenzao wa Yanga wanaona kwamba hii ndio hali, mnyama anachinjwa. Wenyewe wanasema ukiona manyoya basi ujue kaliwa. Baadhi wanasema huyu anavyotoa ulimi wake naye kwa namna yake, kila mtu ana namna yake ya kushangilia. Kwa mara nyingine Hamisi Tambwe anawaadhibu waajiri wake wa zamani waliosema kiwango kimeshuka, sasa bila shaka wanamtamani.
Hamisi Tambwe anapata goli la 10 katika msimu wa ligi, dakika ya 72 wavuni ule mpira. Yanga 2 Simba bila. Matokeo sasa ni kama ya Septemba 26.
Ukisema cha nini, mwingine anasema nitakipata lini. Ndio hali hii.
Tazama jinsi ambavyo alifunga lile goli, uzembe kabisa wa defense ya Simba. Angalia ilivyokuwa, uliwekwa mpira ndani kwa Mwashiua, lakini mlinzi Juuko Murshid akashindwa kwenda kumdhibiti.
Angalia idadi ya wachezaji wa Simba waliokuwa kwenye eneo lao, zaidi ya walinzi wanne, wote wakabakia wanaangalia, na kina Ndemla wangeweza kwenda kusaidia. Anafunga goli na kushukuru.
Dionisia Rukia hatari kwenye lango ya Yanga sasa. Hizi pasi nataka kufanya nini pale? Haya, Mkude cheza vizuri kule, anaweka ndani kule, kwenda nje, goal kick. Goal kick. Anaweza kusema kaumia tena.
Ungeweza kuthubutu kuliita hilo goli lingeingia, ungeweza kuliita la kufutia machozi, ungeweza kuthubutu.
Nilitaka kushangaa kabisa. Kwa Dar es Salaam, Yanga ikiondoka na ushindi, pointi zote tatu, pointi zote tatu inazoa. Goalkeeper wa zamani wa Simba wamepongezana kule, na uwanja ukionekana kwa juu kabisa kwa angani kule, unaweza kuona uwanja jinsi ambavyo ulivyo. Mabao mawili yametosha kuipa Yanga pointi tatu, na Simba ikibaki imeondoka pua na mdomo chini.
Magoli mawili ambayo yameifanya Yanga leo, makosa ya Ramadhan Kesi, Donald Ngoma anaitumia nafasi hiyo vizuri kuiandikia Yanga goli la kwanza dakika 39, ilikuwa dakika 6 zikisalia kabla mpira kwenda mapumziko, na baadaye ukawekwa mpira maridadi kutoka winga ya kushoto, kama anavyojulikana wenyewe wanamuita ni Hamisi Magoli. Hamisi Tambwe akaandika goli la pili. Huyu anaitwa Ali Yanga na wenzake wakiwa wamejipamba vizuri, shamla shamla zote, mbwembwe, Tambo na vibweka vyote ambavyo vimedumu kwa muda mrefu hii leo vinafikia mwisho, unaweza ukasema. Na Yanga kwa mara ya pili ndani ya msimu mmoja wanawanyamazisha wenzao wa Simba kwa magoli 2 kwa